Na tukisalia na taarifa hiyo ya mswada tata wa fedha, ni kuwa baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Narok waliozungumza katika sherehe za siku ya Madaraka Alhamisi wameapa kuunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2023, wakisema unatoa suluhisho la kudumu kwa uchumi unaoyumba. Kulingana na wabunge Kitilai Ole Ntutu wa Narok Kusini, Johana Ng'eno wa Emurua Dikirr na mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Rebecca Tonkei, mswada huo ukishapitishwa kuwa sheria utatoa suluhisho kwa masuala makuu yanayoathiri nchi hii, miongoni mwao madeni ya kimataifa. Kamishna wa kaunti hiyo Isaac Masinde pia aliwarai wakazi kuunga mkono mswada huo, akisema utasaidia kuinua viwango vya maisha vya vijana wengi wasio na ajira nchini.
Ningependa niambie raia, wale watu ambao serikali wanaiona wako na nguvu ya kutoa taxes ama kulipa taxes, ndio serikali inawatarget. Kuanzia mimi mjumbe ambaye nina earn milioni 1, mimi ndio napigwa hiyo taxes, na mimi sitaki kulalamika kwa sababu mimi nikikatwa taxes ndio raia apate barabara, ndio raia apate hospitali, ndio raia apate maji. Iko makosa? Kwa hivyo raia, tunataka nyinyi muunge sisi mkono tukatwe. Wale waajiriwa wote ambao unaona wamekaa kwa hema, nyinyi mmekaa kwa hema? Si wao ndio wamekaa kwa hema? Hawa ndio tuna target kulipa taxes. Nyinyi raia hamjakaa kwa hema, hakuna mtu anakata taxes kwako, hakuna mtu anakata ushuru kwako. Ukisikia wakilalamika ujue ni kwa sababu wanataka kulinda ushuru yao wasikatwe. Lakini nyinyi raia hatukati ushuru kutoka kwenu, hakuna kitu tunataka kutaka kwenu. Nyinyi muende mashambani mlime, mulete mahindi tununue, lakini ushuru tunakata kwa hawa mabwenyenye ambao wamekaa juu ya hema na wanakunywa maji wakati mnakaa hapo.
Hiyo pesa itaenda kwa kikapu ya kujenga affordable housing. Nataka pia niwaambie kwamba serikali iko na mpango ya kujenga 250,000 houses across the country. Na every constituency, once the budget is over, hiyo appropriation bill ikipita, hiyo budget ikipita, serikali inataka kujenga manyumba in every constituency, itakuwa inajenga 200 houses. Kwa hivyo nataka kuuliza waheshimiwa MPs washikane na DCCs wahakikishe kwamba wametafuta shamba ndio freebie ikipikwa at least vijana tuweze kufaidika na huyu mradi wa affordable housing.